A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Leo hadithi yetu inasema qad thabata anna Umara radhiyallahu anhu lamma jamaa an-nasu ala al-qiyami ja'ala ala ar-rijali Ubay ibn Ka'b wa Mu'adh ibn al-Haritha al-Ansari wa ala an-nisa'i Sulaiman ibn Abi Hathama al-Qurashi wa Tamim ibn Aus ad-Dari. Tarikh Damashq libn Asakir wa Sheikh Al-Albani fi risala Qiyam Ramadan. Inasema ya kwamba imethibiti katika tarikh kuwa Umar ibn al-Khattabi, Allah awe radhi naye, alipowakusanya watu katika kisimamo cha Taraweh aliwawekea wanaume imamu wao Ubay bin Ka'b akisaidiwa na Muadh ibn al-Harith al-Ansari, na kwa wanawake akawatengea imamu wao wa kuwaswalisha na akamweka Suleiman ibn Abi Hathama al-Qurashi pamoja na Tamim bin Aus ad-Dari wakisaidiana. Hii imesimuliwa na Ibn Asakir katika kitabu chake Tarikh Damashq, na Sheikh Al-Albani ameiweka katika risala yake inayoitwa Qiyamu Ramadhan. Kwa hivyo inapendekezwa wanaume waswali pamoja na imamu wao kivyao na wanawake watengewe imamu wao kivyao kuwaswalisha kivyao. Ndiyo sunna ya khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume alituambia tufuate sunna zake pamoja na sunna au nyendo za makhalifa wake walioongoka na waongofu, yani Abu Bakar ni Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib. Hao ndio makhalifa waongofu, al-khulafau ar-rashidin. Kwa hivyo Umar alitenga imamu wa wanaume wakiswalishwa naye na akatenga wanawake kuwa na imamu wao wa kuwaswalisha kivyao. Ndiyo inayopendekezwa. Lakini wakiswali wanawake kwa kufuata imamu mmoja ambaye anaswalisha na wanaume pia si kosa wala si vibaya, bali linalosemwa hapa ni kwamba ni vizuri ikiwa watatenga imamu wa wanaume kivyake na wanawake kivyao. Na pia katika Tarikh Damashki hiyo hiyo ya Ibn Asakir inasema an Arfaja Athaqafi qala kana Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ya'muru an-nas biqiyami shahri Ramadhana wa yaj'alu lirrijali imaman wa linnisai imaman, yani ya kwamba Ali ibn Abi Talib radhi za Allah ziwe juu yake alikuwa akiamrisha watu kusimama kuswali katika mwezi wa Ramadhani na akiwekea wanaume imamu wao na wanawake pia anawawekea imamu wao. Na akasema msimulizi ya kwamba na mimi ndiye nilikuwa imamu wa wanawake. Kwa hivyo tunaona makhalifa wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wameshirikiana katika jambo hilo la kuweka imamu wa wanaume peke yao na imamu wa wanawake peke yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.